A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu amirul mu'minin wa qaidul khurril muhajjalin imamul mashariq wal magharib Asadullahil Ghalib Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ali ibn Abi Talib madha yaqul? Anasema nini Imamu Ali ibn Abi Talib? Anasema inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, akhfa arbaa fi arbaa, ameficha vitu vinne ndani ya vitu vinne. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevificha, amevigubika vitu vinne ndani ya vitu vinne. Ni vitu gani hivyo? Anasema akhfa ridahu fi ta'atihi, ameficha kuridhia kwake katika kutiiwa kwake. Yani ndani ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Mwenyezi Mungu ameficha ridhaa yake. Fala tasghiranna shay'an min ta'atihi farubbama wafaqa ridahu wa anta la ta'lam. Allahu akbar. Anasema siku zote katika maisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameficha ridhaa yake, kuridhia kwake ndani ya kutiiwa kwake, ndani ya taa yake, kwa sababu ameficha hivyo. Kwa hivyo usidharau na usiwe na dharau, kudharau kitu chochote kile katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukadharau, kwa sababu huenda katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo ndiyo kuna ridhaa yake ndani yake, wa anta la ta'lam, na wewe haujui. Unaweza ukamtii Mwenyezi Mungu kwa kitu fulani kidogo tu, tabani wewe ndo ukakifanya kiwa ni kidogo, ukakifanya ni kidogo, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ni kikubwa, na ndani ya hicho kitu ambacho wewe umekifanya ni kidogo, ndiyo kuna ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiyo anakuridhia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akhfa ridhahu fi ta'atihi, ameficha kukuridhia wewe ndani ya vile unavyomtii. Huenda hautambui. Tusiwe na dharau ndugu zangu, mbele ya mambo yote ambayo tunayafanya katika huu ulimwengu, tusiwe na dharau, tusivifanye hivi vitu ni vidogo vidogo. Unaweza ukamtii ukawa na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu ambacho wewe umekifanya ni kidogo tu, lakini ndani ya hicho kitu ndiyo kuna ridhaa ya Mwenyezi Mungu kwako. Allahu Akbar. Lakini si hivyo tu, Ali bin Abi Talib anasema wa akhfa waliyahu fi ibadihi, na amemficha walii wake kwa waja wake. Ndugu zangu, sisi binadamu ambao tunaishi katika huu ulimwengu, ndani yake kuna mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna walii. Kwa hivyo usimdharau mtu yoyote yule. Huenda yule unemdharau ndio walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tasghiranna abdan min ibadillahi farubbama yakunu waliyuhu wa anta la ta'lam, wa anta la ta'lam. Usimdharau mtu yoyote katika huu ulimwengu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemficha walii wake ndani ya wanadamu na waja wake. Huenda ukamdharau mtu ukadhania hana akili, hana pesa, maskini wa kutupa, kumbe ni walii wa Mungu. Unamdharau walii wa Mungu. Ndugu zangu, tusidharauliane, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemficha walii wake ndani ya waja wake. Huenda yule unemdharau ni walii wa Mungu, ukamtusi, ukamtukana na kumpiga, kumbe unamtusi walii wa Mungu, unampiga walii wake. Kwa hivyo humu humu barabarani tunapotembea, Kinaweza kikaja kizee kuja kukuomba shilingi 200. Kizee tu tena kimevaa nguo chafu chafu, kinakuja kukuomba shilingi 200. Kumbe ni walii wa Mungu, Mwenyezi Mungu amemtuma kuja kukupima imani yako. Mfukoni una 200,000, umeombwa shilingi 200 na hicho kizee, unampiga makofi na kumtukana, kumbe umempiga walii wa Mungu. Allahu akbar. Umempiga walii wa Mungu, umemtusi walii wa Mungu. Anaweza akaja mtu nyumbani kwako, akaja akakuomba chakula cha mchana, kizee tu au kijana yoyote mchafu mchafu, anakuja anaomba chakula tu cha mchana au hata maji ya kunywa, anakuja anaomba nyumbani kwako. Kwa roho mbaya uliokuwa nayo unamfukuza na kumtusi, alafu wewe ni Muislamu, kila siku Ijumaa ukosekani msikitini, tena umependeza nje, umepaki gari kubwa hapo, sijui Range Rover huko, mtajua na wenyewe huko namba Range Rover yenu, umepaki nje huko. Ni Muislamu mashaallah, Mwenyezi Mungu amekujalia mali. Anakuja kijana kuomba maji ya kunywa tu, unamtusi na kumpiga na kumfukuza na kumfungia mlango. Kumbe umemfukuza walii wa Mungu. Alikuja kukupima imani yako. Mwenyezi Mungu amemwagiza ili kuja kuiangalia imani yako. Je, swala yako inaendana na matendo yako? Allahu akbar. Maana wengine tunaswali tu swala tano, lakini swala zetu haziendani na matendo yetu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakufanya wewe uwe mtu mzuri, inakukataza wewe na mambo mabaya. Irejee nafsi yako. Je, swala zako tano zimekukataza na mambo mabaya? Sawa, unaswali swala tano, je, ufitinishi watu? Sawa, unaswali swala tano, je, wewe sio mnafiki? Sawa, unaswali swala tano, je, hauna kinyongo na Muislamu mwenzio? Sawa, unaswali swala tano, je, haumtusi Muislamu mwenzio ukamwambia anta kafir? Maana hili neno kafiri siku hizi limekuwa la kawaida katika jamii zetu. Tunakufurishana Waislamu kwa Waislamu. Kwa sababu gani? Muislamu yule hajafuga ndevu, huyu amefuga ndevu. Kwa sababu hajafuga ndevu, wewe ni kafiri. Kwa sababu hajakata kanzu, kikanzu kikawa kifupi ni kafiri. Kwa sababu amepiga dufu, amefanya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kafiri. Unamuita kafiri. Hal ta'lam maana al-kufr? Unajua maana ya ukafiri na kufuru? Kumkufuru Mungu, kwamba ukimuita mtu kafiri, unajua maana yake? Yaani ukimuita mtu kafiri maana yake kwamba damu yake kwako ni halali, unapaswa kumuua. Ndo kafiri huyo. Unamuita mwenzio kafiri kawaida. Allahu akbar. Ndio Uislamu wetu tulipofikia ndugu zangu. Anta kafir, neno la kawaida sana sasa hivi hili. Kwa sababu gani? Eti kapiga dufu, kaimba kaswida, eti kafiri. Tena kaswida hiyo kamsifu Bwana Mtume Muhammad, eti kafiri. Ndugu zangu, aina tadhhabun, mnaelekea wapi? Wapi mnaelekea ndugu zangu? Sasa huenda huyo unayemuita kafiri unamwambia anta kafir, kumbe ni walii wa Mungu. Unamwambia walii wa Mungu kafiri. Sasa swala yako imekukataza nini? Swala yako itakuwa na faida kama ni swala ambayo haikukatazi na mabaya? Haya, kafiri sawa, si umwache na ukafiri wake. Kuna haja gani ya wewe kumtangazia kwamba yeye ni kafiri ukamtukana? Uislamu ndio unakufunza hivyo. Ukimwona mtu kafiri umtukane kwamba ni kafiri? Nenda kamtoe katika ukafiri. Uislamu ndivyo unavyotaka. Mtoe katika ukafiri wake, mlete katika njia sahihi. Mbona uendi? Mbona uendi? Una kazi kafiri kafiri, mfuate, kamuelimishe, umtoe katika ukafiri wake. Hal tafaaluna hakadha? Je, mnafanya hivi zaidi ya kutukanana tu?
Kwa hivyo huenda yule unayemtukana ndiyo walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.